Punde baada ya Kelvin kuweza kuachia promo kuhusu Superstar episode ya pili ambayo itatoka kesho saa 7 mchana, kumezuka update fulani ambayo Kelvin ameweza kuichapisha, na hii inaweza ikamulika jambo fulani ambalo linakuja kwa uzuri zaidi, lakini sijajua matokeo yake yatakuwaje. Kenny jana ametupatia update kwamba akiuliza mashabiki, je, mpo tayari kuweza kuipokea ama mpo tayari kuweza kurejea kwenye msimu wa pili wa Penzi la Mtoto wa Bosi? Na update hiyo niliweza kuwapatia. Sasa hiki kitu ambacho Kelvin amekichapisha kwenye ukurasa fulani, nitakwambia hapo mbele, ni kitu ambacho inabidi kutumia akili sana kuweza kuelewa. Inawezekana mambo yakawa ni mazuri au kukawa kuna target ambayo Kelvin anayo kuhusu hiyo update. Je, ni update gani na inahusu nini? Usiwaze. I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break kisha nikupatie update ambayo Kelvin ameweza kuichapisha na ina faida gani kwa matokeo ya mbele. Kelvin ameweza kutoa promo ambayo imepitisha baadhi ya matukio yatakayoonekana kesho kwenye next episode ya Superstar, kwa maana episode ya pili, lakini punde akaja kuchapisha taarifa ya kwamba kutakuwa na mfululizo wa hizi episodes 3 kwa wiki, yani kwa wiki zitatoka episode 3 za Superstar, kwa maana ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Sawa, ni ratiba nzuri ambayo inaweza ikapunguza ile morali ya mashabiki ambayo walikuwa nayo. Yes, wasiteme nyongo na baadaye wakafurahia. Lakini hii update ni njema kwa upande mwingine, kwa sababu kama jana Kenny aliweza kuwauliza mashabiki vipi kama season 2 ya Penzi la Mtoto wa Bosi ikaja, na mashabiki wakasema yes, itakuwa possible kama ikaja, na ni vyema wakaenda kwenye vitendo zaidi kuliko mazungumzo na mbwembwe nyingi, si ndio? Sasa mimi nikawaza mpaka Donta TV wana post update kwamba Superstar series itakuwa inatoka mara 3 kwa wiki, nikajua aha, huenda target mojawapo alionayo Kelvin ama Donta TV wapo nayo ni kuhakikisha kwamba wanaimaliza kwa uzuri zaidi hii series ya Superstar kwa kuachia kwa wingi ili mashabiki waweze kutuliza ghasia walizonazo, halafu ikishaisha waje watuletee Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi season 2. Swali ni je, vipi kuhusu First Love na upande ule, kwa maana ya series ya ndoa ambayo imeanza na yenyewe ita take time kama hii ambavyo inapostiwa kwa wiki mara 3? Yani kama na yenyewe ile inaweza kupostiwa ama itaruhusiwa kupostiwa kwa wiki mara 3 na mwendo kwa ni mchwabwino, maana yake uwezekano wa mashabiki kuweza kuipata First Love season 2 ni mkubwa endapo Donta TV Company wakasettle down na kuweza kuileta kwa mara ya pili, kwa sababu ni series ambayo ilipendwa sana. Sasa mashabiki wanapohitaji na kuitamani, lazima crew iangalie namna ambavyo wanaweza kuirejesha kwa jamii. Kwako binafsi, unadhani ulikuwa na maoni gani juu ya uamuzi ambao Donta TV umechukua kuweza kuposti series ya Superstar mara 3 kwa wiki? Then itakuwaje kama Ndoa Yangu series ambayo imeanza hivi karibuni na yenyewe ikapostiwa mara 3 kwa wiki, halafu tukangoja season 2, yani Penzi la Mtoto wa Bosi season 2 pamoja na First Love season 2? Drop comment yako ukimshauri Kelvin kwa kile ambacho amekizungumza, una nini cha kuweza kumwambia? Mimi Timothy nitakuwa hapa. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell ili kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Tukutane kesho ili tuweze kuenjoy katika hiyo Superstar episode ya pili na uchambuzi mzuri nitakao kufikishia hapa Kibox Media. See you until the next time, but you may comment by using English language if possible. Kibox Media family, they will respond it. Ciao.